Kwa jina naitwa Samuel Maro, ni meneja wa chama cha ushirika kikuu WAMACU. Ishu kubwa iliyokuwepo hapa ni mkutano mkuu wa mwaka wa ushirika ambao unafanyika kwa mujibu wa sheria, ambao kwamba unakutana mara moja kwa mwaka kujadili mwenendo mzima na kufanya tathmini ya hali ya maendeleo ya chama kwa ujumla. Lakini pia sambamba na hili umeambatana na uzinduzi wa kiwanda. Umefanya uzinduzi wa kiwanda cha kahawa ambacho kimewekezwa zaidi ya bilioni 1.3, ambayo hiyo ni gharama ya ununuzi wa mitambo pamoja na miundombinu ambayo imetumika katika ujenzi huo. Kwa hiyo kwa ujumla mambo makubwa yaliyokuwepo kwa leo ni hayo. Sasa mkutano umeshaamua na wametuachia maelekezo ya kufanya kazi. Sasa imebaki kwa sisi management kwa ajili ya kufanya utekelezaji. Lakini pia nitaomba kuna wazee mashuhuri hapa wakulima mwahoji na wa.
Karibu mzee wangu.
Ndio, asante. Kwa majina naitwa Samson Gasase Mahanga. Ni mkulima kutoka Kemakorere, kijiji cha Ujamaa.
Unazungumziaje
Ya.
Unazungumziaje kuhusiana na swala la leo la mfano wa ufunguzi wa kiwanda? Wewe kama mkulima najua utakuwa unalima
Na changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto tunazokumbana nazo hapa sasa ni kama zimetatuliwa kwa asilimia 80 kwa sababu tumepata bodi nzuri na meneja mzuri, huyu meneja mkubwa na Samuel Gisiboye. Tunaona sasa changamoto za upatikanaji wa fedha, watu tulikuwa tunapeleka mazao tunakaa muda mrefu bila kupewa hata hela zile za kwanza. Sasa unapewa, unauza tu na kupewa hela yako, na kama inabaki ya malipo ya pili pia tunapewa haraka, maana hata sasa wamekubali kulipa shilingi 100 100 kwa kila kilo za mauzo za mwaka jana tulizouza. Kwa hiyo ni kama changamoto haziwezi kuisha sawa, lakini tumezimaliza kwa asilimia 85 mpaka 90.
Ya, kwa majina naitwa Alfred Kasambo Msajigwa, ni afisa TEHAMA wa WAMACU Limited. Tumejumuika pamoja na wakulima mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya mkutano mkuu wa mwaka. Zoezi hili limeenda vizuri na tumetumia watu mbalimbali katika swala zima la kiteknolojia ili kuweza kupata picha nzuri ambazo zitatunza kumbukumbu kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Mtaji wa maskini ni, lakini nguvu hizo zikielekea kwenye kilimo, baada ya miaka michache tutapata mafanikio. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana waache kukaa vijiweni, halafu wakati wa uchaguzi anapita mbunge, unamwambia mheshimiwa mbunge, unaniachaachaje? Atakuacha kama alivyokukuta tu. Lakini kama unaingia kwenye kikundi cha ushirika, unaingia kwenye chama cha msingi, pale pale Urambo tulitafuta mashamba, nikiwa mkuu wa wilaya pale nilihamasisha kwamba mikopo ile ya vijana tusiwape fedha, tuende halmashauri tutafute maeneo ardhi, tujenge nyumba, tujenge mabani, tuwatafutie mbegu ya tumbaku, halafu nasema kikundi chenu sasa, shamba lenu hilo hapo, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo fedha zenu, mkopo wenu milioni 20, lakini mkopo umewalimia, mkopo umewapa mabani, mkopo umewapa pembejeo. Kwa hiyo sasa shughulikeni na shamba lenu. Kwa hiyo vijana leo hii wananitumia kwenye WhatsApp mashamba yao yamenawiri tumbaku. Na nyewe mnafahamu zao pekee ambalo linauzwa kwa dola hapa nchini ni zao la nini? Ni zao la tumbaku na kahawa pia. Kahawa haiuzwi kwa pesa ya madafu. Kahawa na tumbaku tunanunua kwa pesa za kigeni. Kwa hiyo ukienda pale kwenye vyama vya msingi pale Urambo pale Tabora, unaambiwa chama chetu kimeingiza bilioni 2. Ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tukaanza kuwaelimisha kwamba bilioni 2 tuzione mtaani, watu wakiwa wamejenga nyumba za kisasa, watu wanatembelea pikipiki mpya, wengine wanatembelea magari. Kwa hiyo tukawa tunawashawishi wale wakulima wakubwa waanze kubadilisha maisha yao Ili vijana wadogo waone kwamba kilimo kinaweza kutransform maisha yao. Nimalize kwa kusema hata mimi zamani kana nilikuwa mbishi sana, nilikuwa sielewi kilimo kama kinatija. Alafu wakati niko bungeni natumwa Ufaransa, naenda Uswisi, Geneva, wapi. Sasa mtu akiniambia nikalime nilikuwa namshangaa, huyu anaongea habari gani? Sasa Rais Magufuli akaniteua kuwa mkuu wa wilaya mwaka 2016. Nikaanza wilaya yangu kule Nkasi. Kwa hiyo kila kijiji ninachokwenda ninaona tu watu wanalima, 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 wanafuga, wanalima. Kwa hiyo nikatumia miaka 2 kujifundisha kilimo. Baada ya hapo nikaamua kununua shamba. Na nimefanya sasa hivi ninayo shamba la mikorosho zaidi ya hekari 50. Kwa hiyo na mimi ninategemea kujiunga kwenye ushirika wangu huko huko kwetu Lindi. Kwa hiyo mimi sizungumze habari nisizozijua, ninazungumza ninayoyajua. Na nataka nirudie tena, kama vijana wanataka maendeleo, njia pekee ya kujikomboa na umaskini ni kurudi kwenye kilimo. Na mimi nafuatilia sana program za Wizara ya Kilimo. Sasa wana program nyingi za BBT, wana program za Building Better Tomorrow. Na rais wetu ametoa fedha nyingi kwenye mradi huo. Mheshimiwa Waziri Bashe anafanya mambo makubwa kwenye mradi huo.